Fresh kwema ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Safari umeifurahi.
Safari fresh ndo kama hivyo unaona, safari ni hatua, tuko tunaendelea kuzikata hizo hatua kuelekea kule Lubumbashi kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya TP Englebert Mazembe.
Usajili mpya Israel Patrick Mwenda amecheza Simba. Baada ya hapo mmemchukua nyinyi akitokea Singida pasi na shaka. Unazungumziaje usajili wa Israel Patrick?
Israel Patrick Mwenda, one of the best fullback kwa nchi hii. Nadhani kule alipokuwa ametoka alikuwa analogwa sana.
Okay.
Kijana mpaka akaamua kukimbia. Unajua inapofika situation mtu ana mkataba wa miaka miwili mitatu, anaamua kuuvunja kwa pesa kidogo aondoke, ujue yalimfika shingoni. Nadhani sasa huu ndo wakati wa kijana kuja kuenjoy sex football ya Yanga, na uzuri wa Israel apeleki tu mashambulizi. Israel zikitokea chance ana score. Tumemwona mara kibao hapa ana score, amescore akiwa kwa Madunduka, amescore tena juzi tu akiwa na timu yake mpya ambayo amekaa mwezi mmoja. Kwa hiyo tegemea kumuona Israel akifanya makubwa, kwa sababu anakuja kwenye timu ambayo halogwi, anakuja kwenye timu ambayo wachezaji anayecheza na aliyokuwa benchi wanafurahia maisha ndani ya Yanga. Kwa hiyo tegemea kumuona tu Israel akifanya mambo makubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga. Hata wenyewe wanajua ubora wa Israel. Watu wengi wenyewe wa Madunduka walikuwa wanakuambia kwamba Israel ni promised player. Akiondoka sijui nani yule Kapombe babu yao atakuwa Israel anachukua namba. Lakini mwisho wa siku akaja wakaona kijana ameterminate contract, ameenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Na nikupe tu siri za ndani, Israel kuterminate contract aende Singida. Singida tulilifanya kama daraja. Unajua sasa hizi tushakata mizizi kwamba tumchukue eti mtu kutoka kwa Madunduka kumleta kwenye timu. Lazima kwanza apite sehemu akaoshwe ndo arudi nyumbani. Kwa hiyo tulimtoa pale kimikakati, kiintelijensia, tukamwambia nenda kwanza Singida Black Stars, safisha nuksi, karibu Jangwani.
Wanasema ameshindwa kwa mwenzako au yaani kimemshinda kwa mwenzako.
Ukiniambia Israel ameshindwa kwa Madunduka nitakushangaa. Wakati ndo alikuwa promised player. Israel amekimbia uchawi. Yaani Israel kama ameshindwa kwa Madunduka, ameshindwa uchawi tu. Level zile za uchawi. Tumemwona Valentin Noma saizi anavyoteseka. Yaani Valentin Noma tumeona anavyoteseka. Sasa Israel ameogopa manyanyaso ya kwa Madunduka. Na uzuri alisema acheni kwanza niende sehemu nikaoshe nuksi ndo nije kwenye timu na chama la wananchi. Kwa hiyo tegemea kumuona Israel akisha. Wewe unasema Yanga hawana fullback mzao ambaye amekamilika. Yule pale Israel Mwenda. Wewe ndio ulikuwa unaongoza mechi zote za Yanga, Yanga fullback wanawaangusha. Sasa yule pale Israel Mwenda. Mechi ya kwanza tu, mechi tu ya kwanza kazi mnayo. Mechi ya kwanza tu Jadu kazi mnayo. Kwa hiyo mwisho wa siku usajili ndo kama ni usajili wa kwanza. Ogopa sana usajili wa kwanza ukiwa wa fullback.
Na mmeufanya mapema sana tena kwa kushtukiza.
Yaani na najua mtakuja nyinyi waandishi wa habari na wachambuzi, wao dirisha halijafunguliwa. Mtatuambia kama pale kwenye peji ya Yanga ni dirisha lile la TFF au ni peji yetu ya klabu yetu. Yaani pale tunaamua kuposti chochote kwa nyakati zozote zile.
Kwa mchezaji wa watu.
Mchezaji wa watu wapi? Wewe mchezaji wa kina nani? Mbona kama unaelekea unamjua sana mchezaji wetu kuliko klabu? Unamjua vipi mchezaji wetu? Wewe unatuambia Israel ana mkataba. Huo mkataba umeutolea wapi wa Israel? Acha ujuaji Jadu. Israel ni mchezaji wa Yanga kama alivyotambulishwa. Hiyo ana mkataba sijui wapi, achana nao. Hata huko alipokuwa na mkataba ni daraja tu la kumsafisha zile nuksi alipokuwa analogwa ili kuja ndani ya kikosi cha Yanga.
Neno moja kwa mashabiki ambao pengine hawana imani na Israel Patrick Mwenda.
Nani amekwambia shabiki wa Yanga hana imani na Israel Patrick Mwenda?
Sio lazima shabiki wa Yanga, shabiki yoyote.
Sasa sio lazima awe shabiki wa Yanga. Israel yuko kuchezea Yanga. Sasa unataka huyo shabiki wa timu nyingine aongee nini zaidi ya kuwashona tu? Israel bwana, uzuri nakwambia Israel anafunga. Ogopa fullback ambaye anafunga. Israel anafunga, naishia tu hapo. Israel anafunga na amekuja kwenye timu yetu kuongeza magoli, sio assist, kuongeza magoli.